Mungu anaangalia.
God is looking.
Akawaona wale wamefanya kitu cha kuonyesha wana imani ya mtu wao kupona.
When he saw those people, they had done something, showing that they had faith for their sick.
So imani inaandamana na kutii, kutenda.
So faith is together with obedience in action.
Hallelujah.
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 Kufuata la Yesu.
Following the word of Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Una imani ya uponyaji wa imani na hapa waficha dhambi.
You have the faith of getting healed, but then you are hiding your sin.
Shetani alikulemea, ukaenda misituni, ukaenda kwa magesti.
So the devil overburdened you, and you went to the bush, and you went to the guest houses.
Sasa ni hukumu tu inakuandama.
So it is condemnation pursuing you.
Tena wasema wandugu niombeeni, na huna matendo ya kuonyesha wataka kupona kwa imani.
And again you are saying, brothers, pray for me. And you have no action showing that you want to be healed by faith.
Mtu mwenye kutaka kupona kwa imani utamuona haoni aibu, anaungama dhambi zake.
Person who wants to be healed by faith, you see that he's not ashamed, he's confessing.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana anajua Mungu anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha.
Because he knows that God says, if you hide your sins, you'll not be successful. But if you confess and forsake them, hallelujah.
Haleluya! Una imani kweli, hata hoja kwa maombi kweli, lakini Mungu haoni matendo, haoni kutii kwako.
You have faith and you come for prayers, but then God is not seeing your actions. He doesn't see your obedience.
Ndio utaona hii shida hii, watu wataomba, lakini mpaka ikugharimu ndio uzima uje.
That's why you see the problem. People will pray, but then it will cost you to be healed.
Yesu hatafanya kitu.
Jesus will never do anything there.
Mwisho wandugu hawasikiwi na Mungu tena.
Eventually you say, these brothers are not heard by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
Yeah?
Amen.
Amen.
Muwe humu.
So you should be here.
Mungu wetu wa Baba Missionary Mama
Our God of the Father missionary in Jesus Christ.
katika Bwana Yesu. Ndio mimi husema mshirika wa Miracle ni tajiri mkubwa sana.
That's why I normally say a faithful here is a great rich man.
Mafundisho, mafundisho
The teachings and the teachings.
tangu kuokoka mpaka leo.
From the time you got saved up to death.
Ni shida gani ingekaa hapa?
So what problem would stay with you?
Una imani kweli kwa Mungu, lakini Yesu anaangalia.
You have faith to God, but then Jesus is observing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekupa mfano huyo mtoto mdogo.
That's why I gave you the example of the child.
Hata mimi huona wajukuu zangu pale nyumbani.
I normally see even my grandchildren there.
Ukiingia tu anafanya tayari.
When you go in there, they just leave their hands.
Wewe mwenyewe useme haya haya haya.
So you just say maybe, no, no, no.
Maana viatu vimejaa matope, haya twende.
Because maybe the shoes have mud.
Lakini tayari anataka kubeba, wajua atakubeba.
But already they want to be carried.
Mwingine unamshika haya bebe.
And then you go and hold them, you lift them up.
Haleluya. Hata asemi ni bebe.
Hallelujah. He doesn't say carry me, but the actions.
Haya.
Okay.
Haya tena.
Okay, let's go.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka baraka, lakini hii 100 muoga nayo.
But you want to be carried, but then you are afraid of 100 shilling.
Wasema nitawezaka na nii kidogo.
And then you are saying, I give a tithe and I only have this.
Mama mmoja katika Biblia siku za Elisha mtumishi wa Mungu anataka kutoka kwa madeni, ana imani ya kuondokewa na madeni, lakini amenyang'anywa kutii, matendo hana.
One mother in the Bible, the days of Elisha the prophet, he wanted to go out of debt. He had faith to go out of debt, but then he has no obedience and no actions.
Oh, Elisha mtumishi wa Mungu, mume wangu wajua alikuwa pastor na alikufa ameacha madeni,
Oh, Elisha, servant of God, you know my husband was a pastor, and he passed on and has left me with debts.
na wanaodai wamekuja kuchukua wanangu waende wajilipize.
And the debtors have come for me. They want to take my chin and go and auction them.
Sasa nikufanyeje?
So what do I do to you? What do I do to you?
Nikufanyeje mimi? Una nini?
What do you have?
Una nini?
What do you have?
Haleluya.
Hallelujah.
Kasema sina kitu.
She said, I have nothing.
Sasa kama huna kitu mimi nikufanyeje?
So if you have nothing, what do I do to you?
Una nini cha kufanya Mungu aone kweli wataka utoe kwa madeni?
What do you have? To see the God see that you want to go out of debt.
Akasema mimi na mafuta kidogo.
Then she said, I have some little oil.
Mwingine akasema nina unga kidogo.
And then she said, I have some little flour.
Ehe, haya wao.
I said, that is okay.
Majirani kwanza, majirani kwanza, majirani kwanza.
Go to the neighbors first. Go to the neighbors first.
Ni kichache lakini majirani kwanza.
It is very little, but then the neighbors first.
Majirani kwanza.
But the neighbors first.
Ukarimu, kuwapa watu vitu, kutenda mema kwa majirani ndio njia ya kuinua kutoka kwa maskini.
Kindness. Giving people things. Doing good to other people. That is the way of coming out of poverty.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hana upendeleo kwa sababu wewe ni mjane, ndio watu wakupendelee wakusaidie.
God is not a respect of persons because you are a widow, and then people come and assist you.
Na yeye alikuwa mjane,
And she was a widow.
akaambiwa haya, hiyo mafuta kidogo hiyo, majirani kwanza.
But then she was told, okay, with the little oil you have, go to the neighbors first.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamjalia kutii, kutii neno la Mungu kupitia na kinywa cha Elisha.
Then God enabled her to obey. Obeying the word of God and from the mouth of Elisha.
Ana imani kweli mama huyu ya kutoka kwa madeni, lakini hana matendo.
She had faith, this mother, from going out of death, but then she had no actions.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana matendo, hana kutii,
She had no actions. She had no obedience.
lakini Alipotii neno la Mungu sawa sawa, haleluya, na lilivyotoka kinywani mwa mtumishi wa Mungu Elisha,
But when she obeyed the word of God, according, hallelujah, according to how it came from the mouth of God, Elisha,
kweli akaita mabakuli ya majirani,
truly she brought bowls from the neighbors,
akaacha watoto wake karanga kwanza.
and she stopped from frying anything for her children.
Na Mungu alipoona, na mtu wa Mungu alipoona tendo lile la kutii, akamwambia haya iliyobaki kauze sasa.
And when God saw, and when the man of God saw the action of obedience, she said, now go and sell the rest.
Akalipa madeni.
She paid all the debts.
Haleluya.
Hallelujah.
Njaa ikaondoka, madeni yakaondoka.
And hunger went away. And the debts also went away.
Una nini?
So what do you have?
Una nini?
What do you have?
Una nini?
What do you have?
Haleluya.
Hallelujah.